Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kigoma, Musa Mkumila amefukuzwa katika nafasi yake hiyo katika chama hicho baada ya kuhudhuria mkutano wa hadhara wa mkuu wa wilaya na kuanza kusifia miradi ya maendeleo inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Musa Mkumila ambaye amezungumza na waandishi wa habari amesema licha ya kuwa mpinzani hakuona haja ya kupinga kila kitu, hali ya kuwa Rais wa awamu ya sita anafanya mambo mazuri katika miradi ya maendeleo. Kwa sasa amesema anataka kuhama chama hicho, ingawa bado hajaweka wazi hasa ni chama kipi anatarajia kwenda baada ya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ndicho chama ambacho kimemfukuza hivi sasa mara baada ya kuhudhuria mkutano wa hadhara wa mkuu wa wilaya ya Kigoma.
Ninaitwa Musa Habibu Mkumila. Ndugu waandishi, nimependa kuwaita kwanza nikusalimuni kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lengo la kuwaita ndugu waandishi, kuna mambo yamejitokeza kwenye siasa zetu za kimageuzi huku za kipinzani. Sasa nilipenda Watanzania wayajue na hata wasiokuwa Watanzania, kwa maana wanaopenda kufuatilia siasa za Tanzania, hasa za vyama vya kimageuzi, vyama vya kipinzani, wayajue pia. Mimi title yangu kwanza ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimekuwa mwanachama tokea mwaka 2000. Nimekuwa mwanachama kabla ya mwaka 2000. Of course ilikuwa mwaka 1997 nimejiunga na Chadema rasmi. Lakini nimeanza nafasi ya uongozi ya kwanza katika Chadema mwaka 2000 nikiwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Mtaa wetu ukiitwa mtaa wa Kirugu, katika kata niliyozaliwa, kata ya Majengo, manispaa ya Kigoma Ujiji. Baada ya hatamu yetu ya uongozi kwa miaka mitano ya kwanza, nimekuja nikawa mweka hazina, mhasibu wa baraza la vijana la Chadema katika manispaa yetu. Nimehudumu kwa miaka mingine mitano na nikawa mjumbe pia wa chama kutoka kata kwenda wilaya kwa miaka mingine mitano. Lakini nimekuja kuwa mgombea wa nafasi ya udiwani pia katika siasa zetu hizi za Chadema, ilikuwa mwaka 2015. Kura hazikutosha, alishinda mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ndio aliyetangazwa pia. Lakini chama kikaniamini kwa nafasi ya juu zaidi 2019 nilipogombea kushika nafasi ya kukiongoza chama kwa title ya kuwa mwenyekiti wa wilaya. Wilaya yetu ina kata 35. Kwa maana ya Kigoma Manispaa kuna kata 19, kunakuwa na mwenyekiti na katibu, alafu jimbo la Kigoma Kaskazini lina kata 16, nalo pia lina mwenyekiti na katibu. Sasa haya majimbo mawili yanafanya kuwa wilaya moja ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi nikawa mwenyekiti baada ya uchaguzi halali, na tuligombea watatu, nikawashinda hao wawili, kura hazikutosha, mimi za kwangu zikatosha kufanya niwe kiongozi wa wilaya kwa maana ya kuyasimamia majimbo haya mawili. Wakati huo katibu yeye alipita bila kupinga kwa sababu hakukuwa na mgombea mwingine, yeye alikuwa anaitwa Ambuya Masudi Kilima. Tumehudumu kuanzia 2019 mpaka muda wetu umekwenda kukoma kwenye uchaguzi tarehe 9 mwezi huu wa 10 mwaka 2023. Lakini kabla ya hapo kuna kilichoenea kwenye mitandao kabla sijapokea barua rasmi, kuna kitu kilienea kwenye mitandao kwamba bwana ametolewa kwenye nafasi ya uongozi, umetolewa kwenye, umesimamishwa nafasi ya uongozi. Mitandao ikachafuka, ilikuwa kwenye kuanzia tarehe 2 na hadi tarehe 3 na tarehe 4 mitandao ikawa na nikawa napokea message mbalimbali, watu wananipigia wakati mwingine kwa mimi ni kiongozi, kwa sababu sijapata barua yeyote mitandao, siwezi kushughulika na mitandao sana. Lakini kilichofuata nilipigiwa simu na katibu wetu wa chama wa mkoa Bwana Rafael Shaban Madede kwamba naitwa sasa ofisini.
Nikaenda tarehe 4 ndio nimeitwa ofisini. Kaenda asubuhi pale, akanikabidhi barua ya kuonesha kwamba nimetenguliwa nafasi yangu ya uongozi ikiwa ibakia siku 4 tu uchaguzi. Na mimi huko nyuma wakati tunaandaa mazingira ya uchaguzi wa nafasi yangu, nafasi ya mwenyekiti wa wilaya tena, mimi nilionyesha kwamba sintagombea, kwa maana kwamba nitaka nibaki mwanachama wa kawaida, niendelee na majukumu mengine, lakini pia ni enjoy yale niliyoyaacha nikiwa katika hatamu ya uongozi, kwa maana niwe nijaribu kushauri nikiwa nje kidogo ya uongozi, niendelee na majukumu mengine na niendelee kuwa na shauri kama mwanachama mwingine wa kawaida, lakini pia kama mwenyekiti mstaafu. Sasa barua ile ikanitaka nijieleze kwa nini nisivuliwi na uwanachama kabisa. Lakini nilipoisoma barua ile ilionyesha tu kwamba nimekiuka taratibu za kichama na nini, lakini sikujua ni taratibu zipi. Lakini kilichoenea kwenye mitandao kwamba nilikwenda kwenye mkutano wa DC. Kuna mkutano wa Mheshimiwa DC, maana mkuu wa wilaya yetu ndugu Salum Kali, ulikuwa ni mkutano wa kiserikali, na sisi chama chetu kikatiba kinatutaka tukishirikishwa na serikali. Kwa mfano mimi title yangu ni wilaya, basi nikishirikishwa na serikali ya wilaya basi nishiriki na pasi na kumuaga kiongozi mwingine yoyote katika chama. Ima naweza kuwasiliana na katibu wangu kama itanipendeza kufanya hivyo. Hiyo ni mamlaka ya kikatiba imenipa hivyo. Ni ibara ya 7 kifungu kidogo cha 6 cha 3 kinaeleza vizuri kwamba kama tutashirikishwa kiongozi wa wilaya basi utashiriki. Kwa hiyo nikashirikishwa kwenye mkutano wa hadhara wa kuzungumzia maendeleo. Kama itakumbukwa ndugu waandishi kwamba chama chetu ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na DC akawa ameitisha mkutano kuzungumza maendeleo na kwa maana ya miradi inayoelekezwa Kigoma na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi nikashiriki, na nilishiriki kwa namna mbili, kwamba kwanza na sisi tuko kwenye chombo kinachoitwa TCD, Tanzania Center for Democracy. Chombo kile kinaundwa na vyama vitano kwa maana ya Chadema, CUF, NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo na CCM wenyewe. Kwa ni vyama ambavyo vyenye uwakilishi bungeni na kwenye halmashauri. Kwa hiyo nikaenda kwa kofia mbili, kwamba kwanza nimeitwa na mkutano wa kiserikali, lakini pili ni mkutano pia unahusisha ile TCD, kwa sababu tulikuwa na katibu wa ACT wa jimbo, ndugu yangu, mdogo wangu, rafiki yangu sana Adam Suvya, tulikuwa naye, tulifanya mkutano pale Masanga eneo la stendi mpya, tukizungumza miradi ya maendeleo iliyoelekezwa, na mimi nikalinganisha zamani katika siasa zetu za miaka ya 95 2000, viongozi wa kiserikali walikuwa wakija Kigoma, kuanzia rais, si waziri, waziri mkuu, walikuwa mara nyingi wanafungua matawi ya Chama cha Mapinduzi. Hatuna miradi ya maji, hatuna miradi ya umeme, yani tunahitaji vitu kama hivyo, lakini yanafungua matawi, mashina, matawi ya Chama cha Mapinduzi, wananchi wanapiga makofi. Sisi tukawa tuna kilio kikubwa cha kupata maendeleo, kama tuwe na viwanda, tuwe na mahospitali, tuwe na barabara, tuwe na mataa pia ya barabarani na huduma bora katika jamii inayotuzunguka. Mambo hayo tumepigania zaidi ya miaka 30. Sasa kwa rais wa awamu ya 6 alivyoitazama Kigoma, ameelekeza maendeleo, miradi ya maendeleo mingi ambayo ndio ilikuwa ikizungumzwa pale, na sisi kwa kuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo hatutakiwi kupingwa au sipaswi kupinga, kwa sababu nitakuwa najipinga mwenyewe au nitakuwa napinga falsafa ya chama changu. Kwa hiyo kama kiongozi wa chama nilikwenda kusadiki miradi ya maendeleo iliyoletwa, iliyoelekezwa na inayoelekezwa. Kwa mfano, tuna mradi wa soko kuu la Mwanga sokoni pale, ni mradi wa bilioni 16 kwa kauli ya DC. Ni mradi unakwenda kuanza kwamba soko litakuwa bora kwa ukanda huu wa magharibi, litakuwa ni soko bora lenye rosha tatu, lenye hadhi ya rosha tatu. Lakini pia kuna mradi wa hospitali ya kanda. Ni hospitali ambayo nilikuwa nikishiriki vikao wakati mwingine vya RCC nikienda kuwakilisha mkoa, tulikuwa kuna mivutano mbalimbali kwamba hospitali ya kanda ijengwe wapi. Tabora wanavutia wao, Katavi wanavutia wao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza mradi ule ujengwe Kigoma. Kwa hiyo sio jambo la kupinga, ni jambo la kusapoti, na kwa namna anavyoitazama Kigoma kwa jicho la huruma, sisi Waswahili tunasema moyo wenye huruma ni dawa kwa wenye machozi. Kwa Mama Samia amekwenda kuwa kutufuta machozi katika kile tulichokuwa tukikipigania zaidi ya miaka 30 katika manispaa yetu ya Kigoma. Kwa hiyo haya ndiyo yakapelekea ofisi ya kanda iandike barua ya kunitengua nafasi yangu ya uongozi na kutaka nijieleze. Kwanza ilikiuka katiba. Alioandika ni somebody anaitwa Paul Jinel, anafanya kazi katika ofisi ile. Nilimtambua kwa kama afisa habari kikatiba, yani haruhusiwi kuniandikia barua mimi ya kunisimamisha hatamu ya uongozi. Lakini alifanya hivyo na mitandao ikachafuka ikijaribu kufuatilia nilisema neno gani. Kimsingi mimi kama mwenyekiti wa wilaya, kama nimekiuka, kama kuna hatua zote za kinidhamu, natakiwa niandikie barua na ofisi yangu ya mkoa, kwa maana mwenyekiti wangu wa mkoa au kupitia katibu, kwa maelekezo ya katibu. Mwenyekiti atatoa maelekezo kwa katibu, katibu ataandikia barua ima ya kuniwajibisha au kuniadabisha au hatua zote za kinidhamu. Lakini kimsingi itakumbukwa tulifiwa na mwenyekiti wetu wa mkoa miaka mitatu iliyopita na miaka miwili iliyopita, na hatujafanya uchaguzi. Katiba inaelekeza kwamba atakayekaimu nafasi ile endapo huyu atakuwa amefariki au kwa namna moja ama nyingine kutokuwepo, kushindwa kumudu majukumu yake, atakuwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa mkoa Bazecha. Ni mzee mmoja kwa sisi tulikuwa tunamuita mzee Mabondo, anatokea Kibondo. Lakini katiba inaelekeza isizidi miezi 9 uchaguzi huo umeitishwa kuziba nafasi ya mwenyekiti wa mkoa. Chama hatujafanya hivyo kwa sababu mbalimbali, pamoja na za kiuchumi, kutokumudu kushindwa kuitisha uchaguzi kwa wakati. Kwa hiyo muda ule ukapita, kwa maana mkoa ukawa kama haupo, nikawa nimebaki wilaya na majimbo yangu mawili. Kwa hiyo barua ile mimi sikuitambua, na ningeweza kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu kama chama cha siasa hakiendeshwi kihuni, chama kikubwa kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nilikipenda kwa sera, nilikipenda kwa misimamo, nilikipenda kutetea haki, kutetea maendeleo na kadhalika, kuwatetea watu, kuwatetea wanyonge, lakini pia kupigania zaidi na kuishinikiza serikali ilete maendeleo kwenye maeneo husika pale ambapo palikuwa panastahili maendeleo, alafu hapana maendeleo kwa sababu zisizoeleweka. Kwa hiyo ndugu waandishi, nikaona tuondoe kwanza huu mtanzuko, watu wajue, Watanzania wajue kwamba mimi nimebaki kuwa mwanachama wa Chadema, lakini kwa kuwa ni chama ambacho nilikipenda kwa sera, pia naweza nikakikataa kwa sera, na naweza ugomvi wetu tulikuwa tukililia ni maendeleo na si vyama vya siasa. Kwa maana kama mwanachama huru sasa nitatoa mwelekeo baadaye wapi naweza nikaelekea, kwa sababu tuna vyama vingi sana katika nchi yetu na lengo ni kuijenga nchi yetu. Tunapokuwa tunajenga nyumba huwa mara nyingi hatugombani fito. Na mimi kama mwanasiasa ambaye nimesomea siasa, kwa maana toka nikiwa shule ya msingi mpaka elimu niliyofikia mimi, kombi yangu ilikuwa HGL. Kwa maana kwanza ni mwanahistoria mzuri na najua historia ya mapambano ya kimaendeleo tuliyoyaanza na mpaka hapa tulipo na tuendapo. Kwa hiyo huwa na maneno yangu nawaambia Watanzania na wanajamii yangu kwamba we must be respect the step, lazima tuheshimu hatua, kwamba tulipokuwa, tuliopo na tuendapo, jamani, tunapaswa walau kushukuru hata kwa kidogo tunachokiona, huenda na kikubwa tukaja tukakiona hata kwa baadaye kama si sasa. Lakini bahari ya wingu la mvua hata litinge vipi huwa halikosi rangi ya fedha. There is a silver runs in a dark cloud. Kwa hiyo ndugu waandishi, nikaona tuitane Tuweze kuwafahamisha Watanzania niseme yaliyoko moyoni. Chadema ni chama nilikipenda. Mwalimu Nyerere kuna maneno yake alisema CCM alipenda kwa sera na anaweza kuikataa kwa sera. Ilikuwa ni kipindi kile kwenye vuguvugu la kutaka kuvunja muungano. Sema hii hoja ya kutaka kuvunja muungano, mimi niko tayari kurudisha kadi kwa sababu CCM sio baba yangu, CCM sio mama yangu, nikimnukuu Mwalimu Nyerere. Mama yangu yuko Butiama, hata kama ni mwehu ndio mama yangu. Na mimi naweza nikatumia maneno yale yale ya Mwalimu Nyerere kwamba Chadema si mama yangu, Chadema si baba yangu. Mama yangu nilikwishamzika miaka 5 iliyopita, baba yangu nilikwishamzika miaka 7 iliyopita. Kwa Chadema nilipenda kwa sera na pia naweza nikakataa kwa sera, kwa sababu sera ya mimi kupinga maendeleo ninayoyaona, maana yake kwanza kwa imani yangu ya Kiislamu nitakuwa napata dhambi, kwamba kile tulichokuwa tunakitetea sasa kinapatikana, alafu mimi niendelee kupinga, niendelee kukataa juhudi za rais, juhudi za mheshimiwa DC, juhudi za serikali kwa ujumla. Mimi imani yangu inanisuta, nitabakia kusimama kwenye ukweli na kufanya siasa za hoja, sio za vioja. Pale pa kukosoa nitakosoa, na pale pa kushukuru au kuweza kusifia bali pia nitasifia. Hayo ndio niliyokuwa nayo ambayo nilipenda kuyatoa katika hadhira ili jamii ione mwelekeo wa chama changu nilichokuwa nacho cha Chadema, nilichokiamini, nilichokipigania kwa muda mrefu. Sasa malipo yake na jazba za baadhi ya viongozi wasiojitambua. Mimi nasema kuna baadhi ya viongozi ndani ya chama cha Chadema wanakuwa kama hawajitambui au hawatambui nafasi zao, na kujitambua ni elimu pana sana.